Kama nilivyokuambia msikilizaji wa Kisa Media, hakuna anayelala hapa siku ya leo Serengeti mkoani Mara. Pembeni yangu ni mwanamuziki wa nyimbo za asili maarufu hapa Tanzania na nje ya Tanzania, si mwingine Saida Karoli, naye kashiriki pia katika tamasha hili. Unajisikiaje kushiriki katika tamasha hili hapa wilayani Serengeti mkoani Mara?
Kwa kweli najisikia vizuri na ninasikia mwenye faraja.
Sawa, inaweza kuwa ni siku yako ya kwanza kufika hapa Serengeti au utakuwa ushafika hapo kabla?
Hapana, ni mara ya kwanza.
Kama mara ya kwanza, na hisi utakuwa umeona mwitikio wa watu katika siku hii ya leo. Mwitikio wao ni mwitikio gani?
Kwa kweli nimeona kitu tofauti na matamasha nayokuwa naenda. Unajua naenda matamasha mengi, hususan matamasha yetu ya kiserikali. Na hapa ninaposema nimetokea Dar kwenye tamasha la festival haya. Festival haya. Kwa hiyo nikaja mpaka hapa. Tofauti niliyoiona hapa, wametengeneza kitu mnada. Wanauza ng'ombe, wanauza mishikaki, wana vitu tofauti tofauti, wanauza nguo, mitumba, yani ni kama gulio. Ni mara yangu ya kwanza kuona hili.
Sawa, wewe kama mwanamuziki uliyefika hapa kutoa burudani kwa watu wengi waliokusanyika katika siku hii ya leo, lakini tunaelewa kuna watu ambao hawajafika katika siku hii ya leo. Kwa ushauri yako unawaasa nini?
Mimi nataka niwaambie wamekosa mengi, wamekosa burudani tamu kabisa na wamekosa kitu adimu. Hebu angalia, hiki ni kijiji, lakini nafikiri hiki kijiji hakijaacha mwana kijiji hata mmoja. Watu wote wamejaa hapa na ni makabila yote, kila kabila liko hapa, na kazi tuliyoifanya hapa leo ni kubwa. Nataka niwaambie kitu kimoja kwamba mwakani mimi kama mimi naomba irudiwe.
Mwakani anaomba irudiwe. Nataka kusikia neno moja kutoka kwake. Anaweza kutuahidi sisi wakazi wa Serengeti kwamba atarudi au huu ndo mwisho wake?
Mimi nitarudi kila tamasha, mheshimiwa akiniita DC mimi nitakuwa hapa.
Kauli yake ya mwisho ni kwamba kila tamasha mheshimiwa akimwita atakuwepo. We unakosa nini? Unatakiwa uje katika matamasha tofauti tofauti kupata burudani kutoka kwa mwanamuziki wetu. Sasa ni neno gani ambalo unaweza kutupatia liwe kama neno letu la mwisho kwa siku ya leo hii?
Mimi neno langu la mwisho na sio mwisho, nitazidi kuweka maneno kila nikija. Kwa kweli ninachokiomba mimi, hii idea niliyotoka nayo hapa naenda kutengeneza nyimbo nyingine ambayo nitakuja nayo hapa kwa ajili ya wana Serengeti na kwa ajili ya chama chetu CCM.
Saida Karoli ujumbe wake ni kwamba yupo kwa ajili ya wanaserengeti, wana CCM na hata kwa Watanzania kwa ujumla. Tunapenda kumshukuru sana kwa kutenga muda wake sisi kama Kisa Media kwa kupata muda mfupi wa kuongea naye, na tunapenda kumshukuru. Asante sana.
Asante, shukrani sana.
Haya, asante.
Ndio, shukrani sana.